Jambo popote ulipo, karibu katika Mutembei TV. Tumeweza kutafuta baadhi ya wabunge ambao tayari wameweza na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi wa mwaka 2022. Jina langu ni Samuel Ojwang. Tukielekea katika eneo bunge la Bonchari, Charles Onchoke ameweza kutangazwa kuwa mshindi kutoka chama cha UPA. Na tukielekea katika eneo bunge la Rongo, Paul Abuor, Mheshimiwa Paul Abuor ameweza kuchaguliwa kutoka chama cha ODM. Na pia tuko naye Samuel Atandi, Mheshimiwa Samuel Atandi kutoka Alego Usonga katika chama cha ODM kutoka kaunti ya Siaya. Na pia tuko naye Benjamin Gathiru. Benjamin Gathiru ameweza kutangazwa rasmi kuwa mbunge wa Embakasi Central kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye John Bwire kutoka Taveta kutoka chama cha Wiper Democratic Movement pale. Na pia tuko naye Richard Kilel kutoka eneo bunge la Bomet Central kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye David Ochieng, Mheshimiwa David Ochieng ameweza kuchaguliwa kutoka chama cha MDG. Na pia tuko naye Ronald Karauri ambaye pia ameweza kuchaguliwa kutoka eneo bunge la Kasarani, kutoka alikuwa anagombea kiti hicho kupitia kile ambacho tunasema kwamba independent. Na pia tuko naye Jack Wamboka, Mheshimiwa Jack Wamboka ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bumala kutoka chama cha DAPK. Na pia tuko naye Gideon Ochanda ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bondo kutoka chama cha ODM. Na pia tuko naye Dido Raso kutoka eneo bunge la Saku kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye Mheshimiwa Clive Gisairo kutoka Kitutu Masaba kutoka chama cha ODM. Na pia tuko naye Steven Mogaka kutoka West Mugirango kutoka chama cha Jubilee. Na pia tuko naye Mheshimiwa Nyamoko kutoka North Mugirango kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye Jafeth Mokaya kutoka Kitutu Chache North kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye Mheshimiwa Anthony Kibagendi ambaye ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Kitutu Chache South kutoka chama cha ODM. Na pia tuko naye Joses Lelmangit kutoka eneo bunge la Emgwen kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye Mheshimiwa Daktari Makali Mulu kutoka eneo bunge la Kitui Central kupitia chama cha Wiper Democratic Movement. Na pia tuko naye Mheshimiwa Godfrey Mulanya ambaye pia alikuwa anagombea kiti cha eneo bunge la Nambale ameweza kuchaguliwa kama mgombea huru. Na tukielekea pia katika eneo bunge tofauti tofauti hapa nchini Kenya, tuelekee katika eneo bunge la Muhoroni pale ambaye Joseph Koyo ameweza kuchaguliwa kwa awamu ya pili kutoka chama cha ODM. Na pia tuko naye Mheshimiwa Oku Kaunya ambaye ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Teso North kutoka chama cha ODM. Tuko naye mbunge Mheshimiwa Agnes Pareyio ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Narok North kutoka chama cha Jubilee. Na pia tuko naye Mheshimiwa Joseph Tunoi ambaye pia ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kuresoi South kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye Peter Orero. Mheshimiwa Peter Orero ameweza kutangazwa rasmi na kuwa mbunge wa Kibra ODM. Kumbuka kwamba hapo awali kwamba ndugu yake yule mbunge ambaye alikuwa katika eneo bunge la Kibra aliweza kuzungumza na Raila Odinga na wakaweza kumwachia Mwalimu Peter Orero, na sasa hivi ameweza kutangazwa rasmi na kuwa mbunge wa Kibra.
Tuelekee katika kaunti ya Homa Bay. Mheshimiwa Ong'ondo Were ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Kasipul kutoka chama cha Orange Democratic Movement almaarufu ODM, na pia tuko naye naibu wa spika wa zamani kutoka mwaka 2008 hadi mwaka 2012, Mheshimiwa Farah Maalim ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Dadar kutoka chama cha WDM. WDM ni kama Wiper Democratic Movement. Na tuko naye Mheshimiwa Alfred Mutai ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kuresoi North kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye mbunge ambaye Mheshimiwa Koi John Waluke. Kumbuka kwamba Mheshimiwa John Waluke hapo awali alikuwa anamunga mkono kinara wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa William Samoei Ruto, lakini akalegeza kamba na kurudi katika muungano wa Azimio na akaweza kuchaguliwa katika awamu ya pili kupitia chama cha Jubilee chini ya mrengo wa Azimio. Na tuko naye Mheshimiwa Patrick Munene ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Chuka Igambang'ombe kutoka chama cha UDA. Na pia tuko naye Mheshimiwa Stephen Mutinda Mule ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Matungulu kutoka chama cha WDM ama ukipenda Wiper Democratic Movement. Na tukielekea hapo hivyo katika eneo bunge la Kangundo, tunampata Fabian Mule ambaye ameweza kuchaguliwa kutoka chama cha GDDP. Na pia tuko naye Didmus Barasa ambaye pia amekuwa mwandani wa karibu sana wa William Samoei Ruto, ameweza kuchaguliwa katika awamu ya pili kupitia chama cha UDA. Mwaka 2017 alichaguliwa katika chama cha Jubilee, lakini wakati huu Didmus Barasa ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kimilili kupitia chama cha UDA. Na tuko naye Titmas, utaniwia radhi kwamba tuko naye anaitwa Titus Khamala, mbunge wa Lurambi kutoka chama cha ODM. Na tuko naye Francis Kuria Kimani ambaye ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Molo kutoka chama cha UDA. Kumbuka kwamba baadhi ya wabunge ambao tayari tunakupa taarifa zao ni kwamba wameweza kuchaguliwa na kutangazwa rasmi na wasimamizi wa tume huru ya IEBC. Hivyo basi hawa ni baadhi ya wabunge ambao tayari wameweza kutangazwa rasmi. Tukielekea pale katika eneo bunge la Chepalungu, tunampata anaitwa Victor Koech, ameweza kuchaguliwa kwa mbunge wa Chepalungu kupitia chama cha CCM. Na tukielekea pale katika eneo bunge la Machakos Town ama ukipenda Machakos mjini, kupitia chama cha WDM almaarufu Wiper Democratic Movement, Kale Mutiso Mule ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Machakos Town. Tukielekea pale katika eneo bunge la Kononi pale Mheshimiwa Brighton Leonard Tegon ameweza kuchaguliwa kwa mbunge wa Kanoni kupitia chama cha UDA. Na pia tukielekea katika eneo bunge la Narok East, kupitia chama cha UDA, Abramat Lemaken ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Narok East kupitia chama cha UDA. Na tuko naye Caroli Omondi. Caroli Omondi alikuwa mwandani mkubwa zaidi wa Raila Odinga ambaye pia walikuwa waking'ang'ana sana pamoja na mwenyekiti wa chama cha ODM Mheshimiwa John Mbadi ambaye kwa awamu huu hakuweza kugombea kiti cha eneo bunge la Suba South kupitia chama cha ODM. Caroli Omondi ameweza kuchaguliwa kwa mara yake ya kwanza kama mbunge wa Suba North. Na pia tuko naye Mheshimiwa Musa Sirma ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Eldama Ravine kupitia chama cha UDA. Na tuko naye Martin Wanyonyi. Martin Wanyonyi ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Webuye East kupitia chama cha Ford Kenya. Na pia tukielekea katika eneo bunge la Tongaren pale tumempata Mheshimiwa John Chikati ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa eneo hilo, kama mbunge ambaye pia anatoka katika chama cha Ford Kenya. Na tukielekea katika eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu, Tunampata pale James Nyikal, Mheshimiwa James Nyikal ameweza kuchaguliwa tena kuwakilisha ama kuwa mbunge wa Seme kupitia chama cha ODM. Naye pia tukielekea pale katika eneo bunge la Kisumu Central kupitia chama cha ODM, Mheshimiwa Joshua Oron ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kisumu Central. Na pia tuko naye Mheshimiwa George Kariuki ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Ndia kupitia chama cha UDA. Kumbuka kwamba katika eneo bunge la Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay, Martin Peters Owino alikuwa mbunge wa Ndhiwa ameweza kuchaguliwa katika awamu ya pili na akambwaga Agostino Neto ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Ndhiwa mnamo mwaka 2012 baada ya Joshua Orwa Ojode pamoja na alikuwa waziri wa usalama wa ndani George Saitoti wakaweza kuaga dunia. Hivyo basi Agostino Neto aliwahi kuchaguliwa kama mbunge wa Ndhiwa mnamo mwaka 2012, lakini hapo mwaka 2017 aliweza kubwagwa na Martin Peters Owino na sasa hivi akachaguliwa tena kuwakilisha eneo bunge hilo la Ndhiwa kaunti ya Homa Bay kupitia chama cha ODM. Tuelekee katika eneo bunge la Othaya, eneo bunge la Othaya pale Mheshimiwa Wambugu Wainaina ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge katika eneo hilo kupitia chama cha UDA. Na pale tukienda katika eneo bunge la Mukurweini kupitia chama cha UDA, John Kaguchia ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa eneo hilo. Tukielekea pale katika eneo bunge la Moiben, Phyllis Bartoo ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa eneo hilo. Kumbuka kwamba wandani wa chama cha mwandani mkubwa wa Raila Odinga, Millie Odhiambo, ambaye aliwahi leta mambo makali pale katika bunge la kitaifa, ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge wa Suba North kupitia chama cha ODM. Hii tutasema kwamba ni mara yake ya tatu kuchaguliwa kuwakilisha eneo bunge la Suba North. Kumbuka kwamba alichaguliwa mwaka 2013, akachaguliwa tena mwaka 2017 na sasa katika awamu ya tatu amechaguliwa kwa mbunge wa Suba North, na pia kumbuka kwamba ni mwanamke, hivyo basi ameweza kuchaguliwa katika eneo hilo. Tuelekee katika eneo bunge la Budalangi kupitia chama cha ODM, Raphael Wanjala ameweza kuchaguliwa. Hili lilikuwa eneo bunge ambalo lilikuwa likiongozwa na Ababu Namwamba, lakini baada ya Ababu Namwamba kuachana na Raila ama kuacha kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM mwaka wa 2015, mwaka 2016, Benjamin Niwiradhi Raphael Wanjala alichaguliwa na akaweza kuwa mbunge wa Budalangi kwa mara yake ya kwanza, lakini kwa mara ya pili alichaguliwa mwaka 2017. Tuelekee katika eneo bunge la Tinderet. Tinderet pale tunampata Julius Melly. Julius Melly ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Tinderet kupitia chama cha UDA. Na pia tukielekea katika kaunti ya Baringo, basi pale tunampata Mheshimiwa Charles Kamuren ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Baringo South kupitia chama cha UDA. Na pia tukielekea pale katika eneo bunge la Aldai, eneo bunge la Aldai kupitia chama cha UDA, Marianne Kitany ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Aldai. Na pia Mheshimiwa Richard Yegon ameweza kuchaguliwa kwa mbunge wa Bomet East kupitia chama cha UDA. Na tukielekea katika kaunti ya Siaya, kumbuka kwamba Mheshimiwa Opiyo Wandayi amechaguliwa tena kwa awamu yake ya tatu kuwa mbunge wa Ugunja kupitia chama cha ODM. Ambaye pia anajulikana kama Junet Mohamed, Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye pia ni katibu mkuu wa Azimio amechaguliwa tena kwa awamu ya tatu. Kumbuka kwamba mwaka 2013 alichaguliwa kwa mara ya kwanza, mwaka 2017 na sasa hivi amechaguliwa kwa awamu ya tatu. Junet Mohamed ameweza kuchaguliwa tena. Tutakuwa tunazidi kufanya uchunguzi tuweze kujua ni baadhi ya wabunge wepi Ambao tayari wameweza kutangazwa rasmi, lakini kumbuka kwamba hapa katika Mutembei TV tunafanya na pia tunaweka juhudi zetu kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi kadri zinazochipuka. Niite Samuel Ojwang, ninampisha mwenzangu ambaye anaitwa Yvonne Banks ambaye atakuwa anakuletea taarifa hizi ili kukueleza mengi kuhusiana na baadhi ya wabunge ambao tayari wameweza kutangazwa rasmi. Pia zidi kupata habari ya matokeo ya uchaguzi wa urais pale William Samoei Ruto pamoja na Raila Odinga wanazidi pale, matokeo bado haijatangazwa rasmi na mwenyekiti wa tume huru ya IEBC Wafula Chebukati. Wacha nimpishe mwenzangu Yvonne Banks azidi kuendelea na taarifa hizi.